This is BMTV online channel.
Tume ya Ushindani, tume au FCC ni taasisi ya serikali iliyoundwa kwa mujibu wa sheria ya ushindani namba 8 ya mwaka 2003, sheria ya ushindani, ili kushajiisha na kulinda ushindani wa biashara na kuwalinda walaji dhidi ya mienendo isiyo ya haki na upotoshaji. Taarifa inaendelea. Tume inapenda kufahamisha wadau wa michezo na umma wa Tanzania kuwa imefuatilia taarifa iliyotolewa na msemaji wa klabu ya Simba Bwana Haji Manara kwenye mitandao ya kijamii pamoja na gazeti la Mwanaspoti la Alhamis Septemba 24 mwaka huu lenye kichwa cha habari kisemacho Manara nitamshangaa Mo Dewji asipoweka pesa. Taarifa hiyo ilisema pamoja na mambo mengine kwamba FCC imechelewesha mchakato wa uwekezaji ndani ya timu ya Simba. Aidha, tume ilifuatilia pia taarifa Bwana Mohamed Dewji alipokuwa akiongea na vyombo vya habari tarehe 15 ya Novemba mwaka huu na kusema kwamba mchakato umekwama FCC. Inaendelea. Tume inapenda kutoa ufafanuzi ufuatao. 1. Mnamo tarehe 24 ya mwezi wa 4 mwaka 2019, tume ilipokea ombi kutoka kwa Simba Sports Club Company Limited na kupatiwa mwongozo wa kisheria chini ya sheria ya ushindani kuhusu namna ya kushughulikia mchakato wa mabadiliko ya klabu ya Simba unaohusisha kampuni ya Simba Sports Club Holding na Mo Simba Company Limited pamoja na Simba Sports Club Company Limited na klabu ya Simba. Kwenye mabano wameandika wadaawa. 2. Kufuatia ombi tajwa hapo juu, tume ilifanya vikao viwili baina yake na Simba Sports Club Company Limited hadi tarehe 24 Julai mwaka huu, ambapo wadaawa walionekana kuelewa mwongozo wa kisheria na kuahidi kutekeleza kama walivyoelekezwa na tume. Baada ya ukimya wa muda mrefu na wadaawa, mnamo tarehe 4 Oktoba mwaka 2019 tume ilitoa mwongozo wake kama ilivyoombwa na wadaawa kwa maandishi. Wadaawa walitegemewa kwa mujibu wa sheria wangejitathmini wenyewe na kuleta maombi husika kwa tume kwa mujibu wa maelekezo ya kisheria yaliyomo kwenye mwongozo wa tume. Taarifa inaendelea. Kufuatia ombi tajwa hapo juu, tume ilifanya vikao viwili. Hii nimeshaisoma, hii ni ya pili, tunaenda ya tatu. Hata hivyo, katika ufuatiliaji wake wa kila siku, tume ilibaini viashiria kuwa Simba Sports Club, klabu ya Simba, inaongozwa na Simba Sports Club Company Limited chini ya mwenyekiti Bwana Mohamed Dewji kabla ya wadaawa hawajawasilisha maombi yao ya muungano mbele ya tume. Kitendo hiki kwa mujibu wa mwenendo wa uchunguzi wa masuala ya ushindani ni kiashiria cha uvunjifu wa kifungu cha 11 kwenye mabano kuna 2 cha sheria ya ushindani. Hivyo mnamo tarehe 23 Januari mwaka 2020 tume ilianzisha uchunguzi juu ya jambo hili kwa mujibu wa sheria ya ushindani. Namba 4, wakati uchunguzi unaendelea, mnamo tarehe 23 Julai tume ilipokea maombi ya muungano wa makampuni kutoka kwa wadaawa wakiwajulisha tume nia yao ya kuichukua klabu ya Simba na kuiendesha kama kampuni chini ya kampuni mpya walioianzisha ya Simba Sports Club Company Limited. Tume ilifanyia uchambuzi wa awali maombi hayo. Mnamo tarehe 30 Julai mwaka huu, tume iliwajulisha wadaawa kwamba taarifa walizowasilisha mbele ya tume hazikukidhi matakwa ya sheria ushindani na hivyo kuwataka kuwasilisha taarifa husika ili mchakato wa uchunguzi uendelee. Namba 6, mnamo tarehe 13 Oktoba tume ilisitisha kwa muda mchakato wa uchambuzi wa maombi ya muungano wa kampuni na kuwajulisha wadaawa maudhui ya kusitisha huko ni kupata taarifa na ufafanuzi zaidi toka kwa wadaawa na wadau wengine. Kwa mfano, taarifa zilizoombwa na tume kutoka kwa uongozi wa klabu ya Simba ni pamoja na A, ufafanuzi kuhusu uteuzi wa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba pamoja na uwekezaji kufanyika kabla ya uwekezaji kufanyika. B, kiasi halisi ambacho mwekezaji Bwana Mohamed Dewji anatakiwa kuwekeza ili kuondokana na mkanganyiko ulioko kati ya kiasi kilichotajwa kwenye mkataba wa makubaliano na kile kinachotajwa kwenye vyombo vya habari. 7. Hadi tarehe 18 Novemba mwaka 2020 uongozi wa klabu ya Simba haujakamilisha uwasilishaji wa taarifa, nyaraka pamoja na ufafanuzi wa masuala hayo na mengine kadha wa kadha. Wanamaliza kwa kusema tume inapenda kuutaarifu umma kuwa ucheleweshwaji wa mchakato wa kubadili mfumo wa uendeshaji wa klabu ya Simba unatokana na mwitikio hafifu wa kampuni ya Simba Sports Club Company Limited na kuwasilisha taarifa kamilifu kwa wakati mbele ya tume katika kufanikisha uchunguzi tajwa hapo juu. Ya mwisho wanasema tume haihusiki na ucheleweshwaji wa mchakato kama ilivyoelezwa na viongozi wa timu ya Simba hapo juu, bali inatekeleza wajibu wake kwa mujibu wa sheria. Imetolewa na mkurugenzi mkuu wa tume ushindani tarehe 18 Novemba. Tujikumbushe Mo aliongea nini siku hiyo, kwa watu ambao kupata nafasi ya kumsikia, kilichopelekea mpaka pengine tume kuja kujibu swala hili. Hiki hapa alichozungumza Mo tarehe 15 mbele ya waandishi wa habari.
Mchakato uko FCC, Fair Competition. Sisi kama Simba tumemaliza kutoa documents zote na tunaongojea kwamba wao watupe go ahead, na ndio tunangojea hilo. Kwa hivyo haiko mikononi mwetu, iko mikononi mwa FCC, na kwa kuwa hii ni mara ya kwanza kwenye historia ya Afrika Mashariki na Kati kwamba club ambaye inatoka kwenye a members club inakuwa transformed, kunakuwa na shareholding structure. Na unajua hiyo pia inanipa ugumu. Kwa nini mimi nishawahi kusema kwamba wale wanachama ambao wana kadi halali kwamba watapata hisa bure, na hiyo hisa sio hela ndogo, hisa ya 400,000 500,000 inaweza kufika. Kwani ukienda kuchukua thamani ya Simba ni bilioni 41 leo. Kama mimi nawekeza bilioni 20 kwa asilimia 49 nafika bilioni 41. Sasa bilioni 41 tumesema kwamba tutawapa hisa asilimia 10 bure, ni bilioni 4. Bilioni 4 ukifanya mahesabu na kwenye hili ndugu yetu Hashim alikuwa anaanza kuharibu. Kwa nini mtu leo mtu ana kadi yake, alafu unajua we kwa nguvu zako, kwa ubavu wako unasema kwamba bana hii kadi hapana, hebu tunifanyie fanyie jambo, alafu ujanja ujanja ndio ta kuorodhesha. Sasa hiyo sio haki. Kila mwana Simba ambaye ni mwanachama lazima atapewa haki yake. Kwa hivyo hiyo inaniweka kwanza kwenye ugumu fulani. Kwanza transformation imekuwa blocked, yani haiendi mbele, na nimekuwa mvumilivu, bado mambo hayaendi. Huku mimi naendelea kujitolea. Lazima unafika ukomo, sio? Lakini kwa hivyo na hiyo pia naomba press mchukulie. Kwa nini? Unajua leo Simba ikifanya transformation, mimi najua kesho na Yanga watafanya transformation, na wao wakifanya transformation na timu zingine zitafanya transformation, mpira wa Tanzania utakuwa, because football needs investment.
Ya, tulijaribu pia kuwatafuta Simba wenyewe watuambie kama taarifa ya tume wameiona, wanaipokeaje, kwa sababu ni taarifa ambayo imepokelewa kwa namna tofauti na kila mwanachama wa klabu hiyo. Tumempata mmoja ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi, Salim Abdalla, ambaye amezungumza kwa niaba ya uongozi wa timu hiyo pia, lakini kikubwa kuwaweka sawa wanachama wa Simba, kueleza barua imepatikana, lakini watafuata yale ambayo ni maelekezo ya tume ili kuhakikisha kwamba mchakato huo unaendelea pale ambapo umefikia hivi sasa. Salim huyu hapa akizungumza nasi.
Taarifa tumeiona. Labda kwanza nikwambie tu, kwanza ulipaswa kumtafuta Mo au kwa sababu wao ndio wasemaji wakuu wa mambo yote ya klabu. Lakini kwa sababu umenipigia, labda tu niseme kwamba sina hakika kama watu wameielewa vyema Mo kwamba hajasema kwamba mchakato umekwama. Mimi nadhani amesema mchakato unaendelea na sasa tuko katika stage ya FCC, na mimi nadhani FCC ni taasisi ya umma ambayo ina namna na taratibu zake na sheria, na wakati mwingine wanafanya na uchunguzi, kwa sababu ni jambo jipya.
Linaweza kuchukua muda kidogo kuliclarify na kulimaliza. Kwa hiyo sisi kama Simba hatuna shida na tunashirikiana nao vizuri. Kwa hivyo sisi hatuoni kama kuna jambo lolote ambalo linaweza kuwa ni issue au ni hoja, sababu mchakato unaendelea na ni kweli uko FCC na ni kweli FCC wanaendelea na utaratibu wao. Kwa hivyo tuwape muda.
Lakini pia katika ile statement yao ambayo wameitoa FCC, wamesema kwamba kuna vitu ambavyo nyinyi hamjavikamilisha ili kukamilisha huo mchakato wa mabadiliko. Labda kutokana na statement ambayo wameitoa FCC, mpo tayari sasa kuvikamilisha hivyo vitu na kufanikisha zoezi la mabadiliko ndani ya Simba Sports Club?
Ndio maana awali nilikuambia kwamba maswali mengi yalipaswa kujibu CEO, kwa sababu yeye ndio mtendaji wa moja kwa moja ambaye anaweza kujua vitu gani aliombwa, vitu gani alitakiwa apeleke, je, amepeleka au hajapeleka, sababu yeye ndio mtendaji mkuu. Kwa hiyo narudia kauli yangu kwamba ni vizuri kumtafuta yeye au msemaji wa klabu au Mo mwenyewe, wao wanaweza kutoa maelezo ya kutosha kuhusu jambo hilo.
CEO ambaye unayemzungumzia wewe, lakini amekuwa ni mzito kutoa ushirikiano.
Sina hakika kwa sababu mimi najua CEO yupo na labda alikuwa kwenye vikao, unaweza kufanya jitihada kumfuata ofisini kwake. Kwa hiyo huwezi kumlaumu kwa sababu hujui yuko wapi, pengine ana mikutano.
Okay, sawa, lakini ukiwa sasa kama mtu wa ndani ambaye unaunda bodi ya wakurugenzi ndani ya Simba Sports Club, una nini cha kuambia wanachama pamoja na mashabiki wa Simba Sports Club ambao wameonekana kutikisika kidogo baada ya taarifa hii kutoka FCC?
Mimi niseme tu halina wasiwasi jambo hili. Utaratibu unaendelea. Sisi tunaendelea kushirikiana na FCC, tena tutashirikiana nao kwa karibu. Kile ambacho tuna uwezo wa kufanya tutakifanya. Hizo nyaraka walizoomba tutawapa kama tunazo, kama hatuna tutasema hatuna. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna hoja, kuna issue, kwa sababu ile ni taasisi, nimeona ni bora itoe press release kwa ajili ya kuclarify jambo hilo. Mimi sioni kama kuna tatizo, wanasimba watulie, sisi tunaendelea, tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mchakato huu unakamilika, wala sioni kama kuna tatizo lolote.
Salim Abdalla huyo, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club.
This is BMTV online channel.